Wacha tufunge siku na kastori fulani, tujifunze kujikubali. Biashara yangu ya mayai ilianguka kwa sababu sikujikubali. Kitu ilikuwa inaniambia, "No, you are bigger than this." Unauza mayai kwa nini? You are bigger than this. Nimebeba ndoo hivi ya mayai, bucket ya mayai nikitembeza, nikiona wasichana naingia kwa kona. E, kweli anasa ni adui kabisa wa maendeleo. Siku moja niliona wasichana brown wawili wanakuja, nikaingia kwa kona na ndoo yangu. Nataka kuweka ndoo ndio nitokee sasa nipite niwasalimie kama mmoja wao, yaani watu ambao wana mtu ambaye hauzi mayai. Hmm? Nikitaka kutoka hivi nikasikia wamefika, so nikakaa hapo, nikasikia wameulizana, na huyo msee wa mayai si alikuwa hapa? Huyo msee wa mayai, kumbe wanataka mayai. Hmm? Nataka kukuashua hiyo mayai nilikataa kabisa. Nilisema hata nangojea mwenyewe, wacha tumngoje na nyinyi. Unajua nayo inaitangwa ni siku za mwizi ama ni siku ya nyani kufa. Unaona vile nimeshika hivi nikingoja, mtu nilikuwa nimegongea hapo amerudia, amependa mayai yangu. Amekuja nikiwa na wasichana hapo, amesema nigongee kama ile hiyo ya kienyeji. Ii, we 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 yeah, yani anyway, cut the story short, hapo ndio nilijikubalia. Nikukubali.
Tomorrow.
Kuna story sijawahi wapigia. So siku moja nimepata kazi ya kuuza avocado. Nikaambiwa ndakuwa nalipwa 500 per day. So tulikuwa tunapeleka na pickup, niko na dereva, mimi ndio niko nyuma na nauza avocado. E, nusu zimeiva, zingine zijaiva. So cut the story short, eh? Niliuza 30 bob siku mzima au siku imeisha, dereva ananiambia supigie boss, supigie boss atuwekee zetu. Nikakumbuka lunchtime tulikula hizo avocado kwanza. Hata afadhali sisi tumeshiba. Unajua ndio upee boss 30. Ndio umpee 30 na umwambie niekee sasa 500. We na wewe umekula umeshiba avocado kwanza, gari haina mafuta, mmezunguka. Hey, to cut the story short, eh? We mimi nilisema mimi nilichukua tu avocado 10 nikaambia dereva, ah, wewe enda na hii wewe pelekea bosi hii, mwambie mimi nimepata nini, mwambie mimi nimepata shughuli ya kesho, siwezi patikana. Acha hata ni hii story iwezi isha, inanilemea.
Tomorrow for sure.
Hata kama ni zawadi, sio kila zawadi ukinunua unataka kuonyesha watu, eh? Wengine wananunulia watu wa... Sio kila kitu unatupostia kwa mitandao. Mara ukinunulia bibi yako hii unatuonyesha, alafu kuna vitu za kuonyesha. Unanunua vitu unataka kuimba hii yote, oh sijui, oh bibi yangu it's been long, sijui nimeng'ang'ana sana, ya nini hiyo? Kuna vitu, kuna watu wamenunuliwa magari huku na hawaongei, eh? Hawaonyeshi, wanaenda wananunulia bibi yake mpaka so unajua uzuri wa gari ni gari, gari ni gari, so bora inakutoa mahali inakupeleka kwingine, hiyo ni gari. Alafu kuna wengi sana hata hiyo gari hawana, kwa hivyo yule ako nayo anafai ashukuru Mungu, eh? Unajua nayo hata kama Vitz, eh? Vitz sio gari unaonyesha ati hii nimenunulia nani. Kuna usichukue watu wananunuliana Range Rover hapa wanaonyesha wewe unaanza ku hey, eh? Wengine mpaka wananunuliana manyumba.
Na wanaonyesha wewe una Unajua uzuri Nasema naambia watu unajua uzuri wa hata kitu yoyote inakutoa mahali inakupeleka kwingine.
Unaniongelea, bro? Unaniongelea? Oh.
Sio kila mtu ako na hiyo.
Oh.
Mimi najaribu ku advise watu.
Sawa. Nilikuwa naongelea hiyo.
Ah, siwezi, siwezi, siwezi. Hey, lakini Vitz. Hey, mtu ako na Prado ananunulia bibi yake Vitz. Hey.
The following day.
Nakueleza shida zangu zenye zinahitaji pesa, unaanza kuni advise. Ningetaka advice, ningetafuta mtu wa advice. Kama hauna pesa yenye nataka, wacha kuni advise. Shida zingine zihitaji advice, zinahitaji tu pesa. Pesa. Mi nakwambia nimelala njaa, unaanza kuni advise ati ukiona imekuwa hivi, mnajua mipango ya Mungu. Wewe wache mipango ya Mungu, wacha kuwekelea Mungu hapo. Ninahitaji pesa, advice wachana nayo. Mimi nakuja nakwambia yeye ni aje, kuna mahali nimeona kaploti na nikikawia kataenda, tafadhali unaanza kuniambia unaona kama hauna, sio wakati mzuri. Mpango ya Mungu. Mimi nataka ploti saa hii, sawa? Kama hauna pesa ya kunipea, tafadhali advice wachana nayo. Meanwhile niko hapa for the first time na kuuzia shamba iliyo na maembe iko ready. Maembe ndio hii. Wacha ning'oe ndio tena tusione tena ni kama nasema, unaona? Nauza shamba ambayo iko na maembe ready. 1.4 million Kenya shillings. Hapa ni Kamulu Prestige Phase 3. Unapata shamba yako moto kabisa. And of course kumbuka unaweza ekelea 100 tu, 100,000, na hiyo ingine unalipa polepole na mambo inakuwa nzuri. Kamulu. Karibu sana, very few minutes kutoka CBD Nairobi, unaingia Kamulu na mambo yako inakuwa nzuri, unakuwa na ploti, ni town na kuna maembe. Karibu sana, invest na Fanaka Real Estate, wekelea saa hii, call the number ziko hapa ama uingie kwa mitandao.
The next day.
Na kuuzia kitu una bargain for 1 hour na bado ununui. Mimi ni uconvince mate iishe kwa mdomo, alafu unaenda tu hivyo. Mtakuwa mnalipia hiyo time. Wengine unapata tu vitu zangu ziko sawa, unaanza kuzitoa makosa. But hii si ile quality nzuri. But hii si itaharibika tu saa hii. But hii kuna zile zingine, kuna zile zingine. Ulikuwa unauliza ya nini? Wengine umeshajipima viatu, nguo vizuri imekutoa, alafu unaanza kusema hauna kama hii ya black, hauna kama nature bwana. Hata usikia aibu ukitoa hizo nguo unarudisha. Viatu zangu mpya zishazeeka juu ya kupimwa. Kwa biashara saa hii kitu peke yake tunakubali kurudishiwa ni pesa yenye ikuwa kwa mpango. Kama saa hii nimetoka kurudishiwa 50% of my transaction fee na Airtel kwa sababu nimelipa kwa paybill. Saa hii ukilipa kwa paybill, Airtel wanakurudishia 50% of your transaction fee kama airtime. Ndio hiyo good news. But mambo ya kurudisha ati nguo ushavaa nini imeshazeekea kwa mwili saa hiyo hatutaki.
Airtel Money inazidi kukuokolea. You can pay for goods and services at over 2 million paybill merchants. Kisha unarudishiwa 50% transaction fee kama airtime. So, ukipay for something, una get credo. Dial star 334 hash.
The next day.
Usiache kazi ati sababu hawajakuongeza mshahara. Fanya kazi yenye inatoshana na hiyo mshahara, kwa sababu pia bosses wengine anakuja anafuta mtu hapa, alafu anakuambia utafanya hii kazi yako na bado utashikilia ile na akuongezi kitu. Hei, wewe wacha bwana. Kuna watu umefanya miaka 5, 10 akuongezi, alafu bado kazi anaongeza. Ukiongeza kazi ongeza mshahara. Otherwise usipoongeza mshahara, kazi tunafanya kulingana na mshahara vile inatoshana. Hata kama wana improve, wanasema sasa tunatoka analog tunaenda digital na mshahara ni analog, baki analog. Sawa iko hivyo. Hata mimi nimeongezwa pesa ndio nikaongezwa kazi hapa Prudential Travels. Nishawaambia kwamba the best air ticketing company ni Prudential Travels. Especially kama nyinyi ni watu wa kutravel sana kama kampuni, the best mtu ambaye atakupea tickets za ndege ni Prudential Travels. And of course, kumbuka wana ticket dunia mzima, of course, world wide. Nimeona kule Tanzania wasanii wote wote kabisa walikuwa Ikulu kule State House, wamealikwa na President mama, wako pale wamevaa uniform, wote wamevaa green, walikuwa wanakaa vizuri sana. Kwanza nilidhani ni mkutano ya wakulima, lakini Hadi nikatamani kukuwa Mtanzania, walikuwa wanakaa vizuri kabisa. President amewaita wote, amewaalika. Nikajiuliza, mbona president asitualike, atuunganishe? Nikakumbuka, huku inakuanga tuungane tualike rais. Inakuwa tuungane Twitter tualike rais akuje, we huku inakuanga noma. Na pia akitualika tena, unajua kwanza the fact that tumealikwa na hujaenda, Wakenya wanaweza kupiga. Wakenya huku kwanza ati wasikie ulialikwa na hujaenda, ni mwaliko tu umepata, wanaanza kusema sasa tumekataa Tom, mbona anaalikwa, mbona inakuwa ni noma kabisa. Nikajiambia, mbona pia sisi hatuna nyimbo za kumsifu rais nini? Nakumbuka nyimbo ziko kile, sijui kama ni za kusifu, hiyo sijui, lakini ziko, si ndio? Lakini naelewa, unajua, sijui kama Tanzania kuna upinzani ama mwishaisikia mla mwishaisikia huko. But anyway, mimi nimesema tu kwa sababu niliona hiyo mfano mzuri. Sijui mnaonaje, sijui.